Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii, na mnashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii pia. Nashukuru wananchi wa Urambo kwa ushirikiano wanaonipa pamoja na familia yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri Bashungwa na Naibu Waziri Silinde Dugange, Profesa Shemdoe kwa kazi kubwa wanazofanya, manaibu wake Mweli, Dr. Grace Ntuli, naweza kutaja wote mimi kichwani nawajua kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana. Wakina Dr. Ntuli mambo ya afya hayo, wakina Dr. Engineer Sefu Komba wa TARURA wanafanya kazi. Jamani, tuwapigie makofi TARURA, wanafanya kazi. Nawashukuru sana, wanafanya kazi kubwa. Hii wizara yako ni kubwa, Mheshimiwa Waziri anajua wizara yake ni kubwa sana, lakini nawapongeza sana. Nichukue nafasi kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuongoza serikali ya sita. Ametoa misaada mingi sana, siwezi kusahau jinsi ambavyo ametusaidia Urambo. Ametupa vituo vya afya vingi, ametupa madarasa mengi. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Ombi tu kwa niaba ya wananchi wa Urambo ni kwamba kutokana na madarasa mengi tuliyopata, tuna upungufu wa walimu zaidi ya 600, ambapo tutashukuru sana serikali ikitupa ili kazi nzuri iendelee. Lakini pia kwa upande wa afya tumepata vituo vya afya, zahanati, tunahitaji wafanyakazi zaidi ya 269. Kwa hiyo tutashukuru sana kama serikali ikituwezesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo ambayo nawaunga mkono wenzangu ambao tayari wameshaongea. Kwa mfano kuwaongeza posho watendaji wa kata, wenyeviti wa vijiji, madiwani, wanafanya kazi kubwa sana. Naomba kweli suala lao lizingatiwe ili waweze kumudu kazi zao vizuri zaidi. Na wakati huo naunga mkono wenzangu wote waliozungumzia. Kulikuwa na mheshimiwa mbunge alizungumzia juu ya chakula cha mchana. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la chakula cha mchana ni muhimu, kwa hiyo litolewe mwongozo, kwa sababu watoto wengine wanatoka mbali, ni vizuri kukaa na chakula cha mchana. Na wakati huo tumekuwa tukiomba sana sana swala la taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo tunaomba swala la taulo za kike ziweze kupatikana kutokana na fedha za halmashauri. Ni swala ni mipango tu. Lakini pia nimesikia wengi wakizungumzia kuhusu wafanyakazi wanaopelekwa vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anapelekwa vijijini kwa staili ya kizamani, wanawekwa kwenye malori alafu wanashushwa, wanaambia wewe shuka hapa, wewe shuka hapa. Mtu hapajui, na wengine hata shule yenyewe haijui au kituo cha afya haijui. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza hivi, wizara hii ya TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI, watoe mwongozo wa jinsi ya kupokea wafanyakazi. Kuwe na mpango maalum wa kupokea wafanyakazi, sio lazima hela tu, lakini anaweza kuweka utaratibu wa kuwa wameandaa nyumba ambayo anajua akifika atakaa, atalipa mwenyewe, lakini kuwe na maandalizi ambayo atamfanya mfanyakazi asijisikie kufanya kazi kuliko wanavyofanya staili ambayo mtu anashushwa tu porini anaambiwa nenda kule utaiona shule au utaona kituo cha afya. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kuwa na maelekezo ya jinsi ya kupokea wafanyakazi wanapokwenda kwenye vituo vyao vipya. Sasa nikienda kwa upande wa walimu, wengi waheshimiwa wabunge wamezungumzia juu ya uhaba wa walimu. Wamesema wengi sana, na mimi mwenyewe nimesema zaidi ya 600 walimu tunahitaji, 547 kwa upande wa msingi na wengine 152 kwa upande wa sekondari. Kwa hiyo zaidi ya walimu 600. Lakini sasa nilikuwa nafikiria jinsi walimu wanavyozidi kuwa wengi, kulikuwa pia na haja ya kurudi kuiangalia tume iliyoundwa ya walimu kwa ajili ya kuwashughulikia walimu ambayo inaitwa TSC. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama kamati ya usemi tuliomba tathmini ifanyike kuhusu tume inayohudumia walimu kutokana na wingi wao na maeneo wanayofanyia kazi. Lakini naishukuru sana ofisi yako Mheshimiwa Bashungwa kwa sababu wamesema ukweli kwamba kazi ya kuichunguza TSC kuona kama inafanya kazi yake iliyokusudiwa haikufanyika ipasavyo. Naomba nisome kitabu, mwenyekiti niruhusu. Kazi za tume ya walimu yani TSC wameeleza vizuri kabisa kwenye dhima, kuhakikisha walimu wa shule za msingi na sekondari wanapata huduma bora kuhusu masuala ya ajira, kupandishwa vyeo na kukuza maadili. Alafu akaanza kuzichambua zile kazi. Siwezi kusoma zote kwa sababu ya muda, nimechagua tatu tu. Wanasema kuajiri, Kupandisha vyeo na kuchukua hatua za nidhamu kwa walimu, kuhakikisha uwiano sawa katika usambazaji wa walimu ndani ya serikali za mtaa na shule. Hivi ndio kazi wanazofanya hawa. Alafu D, G imekuja kusimamia programu za mafunzo ya walimu kazini. Hizi ndio kazi, baadhi ya kazi ambazo zimetajwa. Sasa nawashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana waziri kwa sababu ile tume iliyofanya hii kazi imekuwa wa kweli sana. Wamefanya tathmini ya TSC na wenyewe wameeleza vizuri kabisa, wanasema hivi wao wenyewe kwamba sekretarieti ya tume imejitathmini yenyewe na ni vyema utafiti mwingi wa nje ilivyofikia kusudi la kuanzisha kwake. Wao wenyewe kabisa wameomba tume ingine iundwe. Kwa hiyo napendekeza tume ingine iundwe. Pili, wao wenyewe wamekubali kwenye kitabu chao muda wa kufanya utafiti huu ulikuwa mfupi sana, na pia kulikuwa na uhaba wa fedha za kufanyia utafiti ili uweze kukamilika kwa wakati. Ni matumaini yetu kwamba katika tafiti nyingine muda pamoja na uwezeshwaji utolewe wa kutosha.
Taarifa. Taarifa.
Asante Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta.
Hajamaliza.
Dakika sekunde moja nimalizie hapa.
Basi ninakuongeza dakika moja, lakini haitakuwa
Taarifa mwenyekiti.
Basi anipe taarifa kwanza
muda wake ulikwisha, ninamuongeza dakika moja ya kiti. Malizia, hitimisha hoja yako.
bila taarifa.
Taarifa ile mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Margaret Sitta, nimekuongeza dakika moja, muda wako uliisha, ili uhitimishe hoja yako. Kwa hiyo usitegemee taarifa kwenye kuhitimisha hoja yako.
Anasema kwamba nawapongeza kazi yao nzuri sana. Wanasema hivi, tatu, tafiti kama hizi ziendelee kufanyika ili kuweza kumshauri wa kikamilifu waziri kuhusu masuala ya ajira, maadili na maendeleo ya walimu, kwa sababu mpaka sasa TSC bado kazi zingine hazifanywi vizuri ili kuwahudumia walimu kutokana na wingi wao, waweze kufanya kazi vizuri, walipwe haki zao kwa wakati ili watumikie vizuri, kwa sababu elimu ndio namba moja. Naunga mkono hoja, lakini naamini Mheshimiwa Waziri hii kazi itafanya tena.
Asante.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa. Nilimwita Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, wakati huo Mheshimiwa Joseph Kamonga, Mheshimiwa Kasalali Mageni na Mheshimiwa John Daniel Pallangyo wanajiandaa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii, lakini pili nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupanga hii timu ya TAMISEMI ambayo inaanza na namba 1 ile inayochezwa na Mheshimiwa Bashungwa, namba 2.